Saluto gli ufficiali, gli avvocati e gli altri collaboratori del Tribunale Apostolico della Rota Romana. A tutti formulo i migliori auguri per l'anno giudiziario che oggi inauguriamo. Il percorso sinodale che stiamo vivendo interpella anche questo nostro incontro, perché coinvolge anche l'ambito giudiziario e la vostra missione al servizio delle famiglie, specialmente di quelle ferite, quelle bisognose del balsamo e della misericordia.
Baba Mtakatifu Francisko Alhamisi tarehe 27 Januari 2022 amekutana na wahamasishaji wa haki, wachunguzi, maafisa, wanasheria na wahudumu wa mahakama na kuzindua mwaka wa 92 wa Mahakama ya Rufaa ya Kitume. Papa Francisko amesema mchakato wa sinodi ambao umeanza hivi karibuni ni pamoja katika mkutano huo kwa sababu unahusu hata mantiki ya kimahakama na utume wao katika huduma ya familia, hasa ya majeraha na mahitaji ya mafuta ya huruma. Kazi ya kisinodi kwa hakika, hata kama kwa asili haiko kabisa na mchakato kama huo, lakini inawekwa katika mazungumzo na shughuli za kimahakama na hatimaye kuweza kutoa mwafaka wa kufikiria kwa upya umuhimu ambao uzoefu wa mchakato wa kanoni upo kwa ajili ya maisha ya waamini ambao wamepata uzoefu wa kushindwa katika ndoa zao, na wakati huo huo kwa ajili ya kuleta umoja na uhusiano ndani ya jumuiya ya kanisa. Kwa maana hiyo, Papa Francisko amesema wajiulize nini maana ya kutoa huduma katika haki inayohitajika katika roho ya kisinodi. Awali ya yote, sinodi ina maana ya kutembea pamoja, kushinda maoni potofu ya sababu za ndoa, kana kwamba masilahi ya kibinafsi yamethibitishwa ndani yao, na kugundua kuwa washiriki wote katika mchakato huo wanaitwa kupitia katika lengo moja, lile la kutafuta ukweli kuhusu muungano wa dhati kati ya mwanaume na mwanamke ili kufikia mwisho wa kuishi au ndoa ya kweli kati yao. Kutembea huku pamoja kuelekea mwisho wa pamoja na sio mpya katika uelewa wa kanisa kwenye michakato. Papa Francisko amenukuu hotuba ya mtumishi wa Mungu Papa Pio wa 12. Kulingana na hiyo, anathibitisha lengo la umoja ambalo linapaswa litoe muundo wa kazi na kwa kushirikiana kwa wote ambao wanashiriki katika mchakato wa kesi za ndoa kwenye mahakama ya kikanisa kwa kila ngazi, na hasa lazima ziongoze na kuwafikia katika umoja wa makubaliano na matendo yao. Akiendelea katika mtazamo huo, kazi ya kila mshiriki wa mchakato wa sheria katika utafiti wa ukweli pamoja na kuhifadhi kila mmoja uaminifu wa nafsi yake. Huo ndio ukweli, ikiwa unapenda unageuka kuwa ukombozi. Tayari katika hatua ya mahakama, waamini wanapojikuta na matatizo na wanatafuta msaada wa kichungaji, haiwezekani kukosa nguvu kwa ajili ya kugundua ukweli binafsi wa muungano na ambao muhimu kuweza kufikia uponyaji majeraha. Katika hatua hiyo inaelewesha jinsi gani ilivyo muhimu juhudi ya kusaidia msamaha na upatanisho kati ya wenzi wa ndoa. Katika kusubiri ubatilishwaji wa ndoa, ni lazima kufanya watafakari waamini juu ya sababu ambazo zinafanya kuwa na uthibitisho wa kubatilisha ndoa, kwa kusaidia kuwa na tabia ya kupokea hukumu ya mwisho hata kama haiendani na makubaliano. Ni kwa njia hiyo tu mchakato wa kubatilisha ndoa unakuwa kielelezo cha kweli cha kusindikiza kichungaji waamini katika mgogoro wao wa ndoa, na kwa maana ya kujiweka katika usikivu wa Roho Mtakatifu ambaye anazungumza katika historia ya dhati ya watu. Baba Mtakatifu Francisko amefafanua bila kusoma, amesema:
Qui mi fermo il discorso per dire un pericolo molto grande. Quando non si supera questo, anche gli avvocati possono fare danni terribili. Un mese fa un vescovo è venuto a lamentarsi.
hapa ninasimama na kuomba radhi kwa kusema hatari kubwa sana iliyopo wakati inaposhindikana, hata wanasheria wanaweza kufanya uharibifu mbaya. Mwezi mmoja uliopita, askofu mmoja alikuja kulalamika kuhusu tatizo la padre mmoja, tatizo kubwa, lakini alikuwa la ndoa. Lilikuwa suala zito la kinidhamu ambalo lilistahili kwenda mahakamani. Wakili ambaye ni askofu, sio wakili, jaji wa mahakama ya kitaifa, sizungumzii hilo au nchi hiyo, nchi moja. Alimuita askofu na kwamba nimepokea hili, nifanye kile unachoniambia. Ukiniambia ni mhukumu, ninamhukumu. Ukiniambia nimwondolee, ninamwachia. Papa ameongeza kusema
Questo può succedere, si può arrivare a questo se non c'è questa unità dei processi, anche con sentenze contrastanti.
hii inaweza kutokea ikiwa hakuna umoja huu katika michakato, hata katika sentensi zinazopingana, lakini kwenda pamoja, kwa sababu kuna mema ya kanisa na mema ya watu. Sio mazungumzo ambayo hufanywa samani, lakini historia hii imenielimisha sana. Akiendelea, Papa amesema utafiti shirikishi wa ukweli lazima uwe na tabia ya kila hatua ya mchakato wa mahakama. Ni kweli kwamba katika mchakato kati ya nadharia zinazokinzana wakati mwingine hufanyika katika mchakato. Hata hivyo, mabishano baina ya wahusika yanatakiwa yafanyike kila mara kwa kuzingatia kwa dhati yale yanayoonekana kuwa ya kweli kwa kila mmoja, bila kujifungia katika maono yake mwenyewe binafsi, lakini pia kuwa wazi kwa mchango wa washiriki wengine katika mchakato huo. Baba Mtakatifu Francisko amesema hili la kwenda pamoja katika hukumu ni halali kwa wahusika na walinzi wao, kwa mashahidi walioitwa kuthibitisha kulingana na ukweli, na kwa wataalamu ambao wanapaswa kuweka sayansi yao katika utumishi wa kesi hiyo, na pia kwa njia ya umoja wa waamuzi. Kwa njia hiyo, utoaji wa haki ndani ya kanisa ni dhihirisho la utunzaji wa roho unaohitaji mahangaiko ya kichungaji ili kuwa watumishi wa kweli na huruma inayookoa. Uaminifu huu wa huduma ya kweli huwa na umuhimu wa pekee kwa maaskofu wanapohukumu kwa nafsi ya kwanza, na hasa katika mashauri mafupi zaidi, na vilevile wanapotekeleza wajibu wao kuelekeza mahakama zao wenyewe, hivyo pia kuonyesha kujali kwao kwa ubaba kwa waamini wao. Baba Mtakatifu Francisko amerudi kusema bila kusoma kwamba ninarudi kwa kitu ambacho nimesema kila mara, mwamuzi wa awali ni askofu. Dekano amenisalimu akasema Papa, hakimu wa ulimwengu wote. Lakini hii ni sababu mimi ni askofu wa Roma na Roma anasimamia kila kitu, si kwa sababu nina cheo kingine. Asante kwa hilo. Ikiwa Papa analo jina tu hilo, ni kwa sababu yeye ni askofu wa jimbo ambalo Bwana alitaka awe askofu wake kama papa. Wa kweli na wa kwanza ni askofu, sio makamu wa mahakama. Hapana, ni askofu. Papa akiendelea amesema sinodi katika michakato inajikita na zoezi la kila wakati kwa kusikiliza. Hata katika muktadha huo lazima kujifunza kusikiliza na sio kiurahisi kusikia. Lazima kwa maana hiyo kuelewa maono na sababu za mwingine, na ni karibu kuzifananisha na mwingine. Kama ilivyo katika mantiki nyingine ya kichungaji, hata katika shughuli ya kimahakama lazima ziweze kusaidia utamaduni wa kusikiliza kwa kuanzia na utamaduni wa kukutana. Kwa hiyo majibu ya kawaida kwa shida madhubuti za watu binafsi ni mbaya. Kila mmoja wao pamoja na uzoefu wao ambao mara nyingi huonyeshwa na maumivu hufanya kwa hakimu wa kikanisa pembe halisi ambayo kila hatua ya kichungaji ya mahakama lazima ipitie. Na kwa maana hiyo, katika mchakato unahitaji hata umakini wa kusikiliza kile ambacho kinazungumzwa na kujionyesha kwa sehemu zake. Vilevile kunahitaji maswali ya kujiuliza. Je, inachukua muda? Ndiyo, inachukua muda. Je, inahitaji uvumilivu? Ndiyo, inahitaji subira. Je, inahitaji ubaba wa kichungaji? Ndiyo, inahitaji ubaba wa kichungaji. Papa amesisitiza kwa namna ya pekee ina uchunguzi wa awali unaolenga kubaini ukweli unaohitajika, wanaoongoza kujua jinsi ya kuchanganya taaluma sahihi na ukaribu wa kusikilizana. Waamuzi lazima wawe wasikilizaji kwa ubora wote kwa kila jambo linalojitokeza katika kesi kwa kupinga tangazo la ubatili. Wamefungwa kwa hili kwa nguvu za wajibu wa haki, wenye kuuishwa na kuungwa mkono na upendo wa kichungaji. Hakika huruma ni utimilifu wa haki na udhihirisho angavu wa ukweli wa Mungu. Zaidi ya hayo, inapotokea kama kawaida, kuna jopo la majaji. Kila jaji lazima ajifungue kwa sababu zilizowasilishwa na wajumbe wengine ili kufikia uamuzi wenye uzito. Kwa namna hiyo, katika utendaji wao kama wahudumu wa mahakama, moyo wa kichungaji lazima kamwe usikose roho ya upendo na uelewa kwa watu wanaoteseka kutokana na kushindwa kwa maisha yao ya ndoa. Ili kupata mtindo huo, ni muhimu kuepuka uchochoro wa kipofu wa mamlaka, yaani maono ya kujitegemea ya sheria. Sheria na hukumu daima ni katika huduma ya kweli, haki na fadhila ya kiinjili ya upendo. Mantiki nyingine ya mchakato wa sinodi ni kufanya mang'amuzi, kwa sababu sinodi si kuomba tu maoni na wala uchunguzi wa wewe unasemaje. Kile ambacho mwingine anasema kinaingia katika mang'amuzi na uwezo wa kufanya mang'amuzi. Sio rahisi kufanya mang'amuzi. Inahitaji mang'amuzi juu ya kutembea pamoja na juu ya usikivu na kuruhusu sheria ya dhati katika hali ya ndoa kwa mwanga wa neno la Mungu na mafundisho ya kanisa. Uamuzi wa majaji kwa hivyo unaonekana kama mteremko katika uhalisia wa tukio muhimu, kugundua ndani ya uwepo wa mwingine au vinginevyo wa tukio hilo lisiloweza kutenguliwa, ambalo ni kibali halali ambacho ndoa imejengwa juu yake. Ni kwa njia hiyo tu ndipo sheria zinazohusiana na aina ya mtu binafsi za ubatili wa ndoa zinaweza kutumika kwa manufaa kama maelezo ya mafundisho ya kanisa na nidhamu juu ya ndoa. Hapa busara ya sheria hufanya kazi kwa maana yake ya kawaida ya uwiano, yaani wema ambao hukumu kulingana na sababu na kwa haki katika nyanja za vitendo. Papa Francisko amerudia kujiuliza katika mfano aliokuwa ameutangulia: je, unataka nini? Je, ni mhukumu au ni mwachie huru? Matokeo ya safari hii ni hukumu, matokeo ya utambuzi makini unaoongoza kwenye neno la mamlaka la ukweli kuhusu uzoefu wa kibinadamu, hivyo kuangazia njia zinazoweza kufunguliwa kutoka hapo.
Kwa hivyo hukumu lazima ieleweke kwa watu wanaohusika. Ni kwa njia hiyo tu itakuwa wakati muhimu maalum katika safari ya kibinadamu na ya Kikristo. Baba Mtakatifu Francisko ni mategemeo yake hawa wakawa makini katika sinodi inayoweza kuwaruhusu kuwa na mchakato muhimu. Amewashukuru kuendelea na uaminifu na shughuli ya upyaishwaji wa huduma yao ya kikanisa kwa ajili ya haki bila kutengana na ukweli.
Huishi bila hatia, hamfitini jirani, atendaye mambo hayo hataondoshwa. Hutimiza ahadi yake, wala hali rushwa kamwe, atendaye mambo hayo hataondoshwa. Anayesema ukweli kutoka moyoni mwake, anayetenda daima yaliyo sawa, atakaa hemani mwako juu ya mlima wako mtakatifu. Mtu mwenye sifa hizo huwa imara daima. Mtu mwenye sifa hizo huwa imara daima. Anayesema ukweli kutoka moyoni mwake, anayetenda daima yaliyo